Naam, asante kuendelea kukaa nasi. Hii ni Habari Clouds. Katika habari kimataifa kubwa ni Rais wa Sudani Omar Ali Bashir ametangaza kuachia ngazi ifikapo mwaka 2020 wakati muhula wake utakapotia nanga. Na aliyekuwa mke wa Rais Nelson Mandela amepoteza harakati zake za kutaka kurithi makao ya rais huyo wa zamani wa taifa la Afrika ya Kusini. Salehe Masud anasimulizi zaidi.
Rais wa Sudan Omar al-Bashir ametangaza kuachia ngazi ifikapo mwaka 2020 wakati muhula wake utakapotia nanga. Licha ya kutangaza uamuzi huo, serikali ya Bashir inatuhumiwa kutekeleza vitendo vya mauaji kwa Wasudani weusi katika eneo la Darfur. Licha ya kutangaza uamuzi huo, serikali ya Bashir inatuhumiwa kutekeleza vitendo vya mauaji kwa Wasudani weusi katika eneo la Darfur magharibi mwa nchi hiyo. Bashir amekuwa madarakani tangu mwaka 1989 na alishinda katika uchaguzi mkuu Aprili mwaka jana. Aliyekuwa mkewe Nelson Mandela amepoteza harakati zake za kutaka kurithi makao yaliyo mashambani ya rais huyo wa zamani wa taifa la Afrika Kusini. Mahakama Kuu ya Mthatha imepuuzilia mbali ombi la Winnie Madikizela Mandela na kumtaka alipe gharama zote za kesi hiyo. Katika madai yake, Winnie amesema nyumba hiyo ya kijiji cha Qunu ambapo Mandela alihudumu muda wake mrefu hadi kifo chake mwaka 2013 ni mali yake kulingana na sheria za kiutamaduni. Na ikiwa leo ni siku ya afya duniani, ripoti ya kwanza kuhusu ugonjwa wa kisukari duniani ambayo imetolewa na shirika la afya duniani WHO inasema idadi ya wagonjwa wa kisukari duniani imefikia zaidi ya milioni 400. Wagonjwa hao wote wanaishi katika nchi zinazoendelea ambapo utaratibu wa kutoa matibabu kwa ngazi kwa wagonjwa sugu kama ugonjwa wa kisukari unatakiwa kujengwa hatua kwa hatua na kuimarisha udhibiti wa kinga dhidi ya magonjwa hayo.
Upande wa maoni yetu leo tunaangazia kile ambacho tumekuandikia kwenye ukurasa wetu wa Facebook kutokana na kuwepo katika kipindi cha 360 aliyekuwa mkaguzi wa hesabu za serikali Ludovick Utouh na kueleza kwamba katika utawala wa serikali ya awamu ya 4 alikuwa na dhamira ya kuweza kusimamia hatua zinazotekelezwa kwa sasa na rais wa serikali ya awamu ya 5 John Pombe Magufuli. Waliotuandikia katika ukurasa huo, Gilbert Mshana anasema limekuwa tatizo sugu ndani ya mifumo yetu, japo mwarobaini umepatikana, ila ushirikiano unahitajika kuweza kudhibiti wezi na uharibifu wa mali za umma. Mwingine ni Njunwa Domi kutoka Kigoma, yupo sahihi ila angejitakasa kwa Watanzania kwa kujiuzulu mapema sana kwa kuwa nje na kuwa nje ya mfumo ule. Amechelewa sana kujisafisha. King Majuto wa Geita, kauli izingatiwe na wahusika, sababu alichosema Utouh yawezekana kina ukweli ndani, lakini haukuwepo utekelezaji sababu ya rushwa. Wa mwisho kutufungia maoni yetu leo, Robert Ramadhani wa Dodoma anasema tatizo viongozi wengi wa awamu iliyopita hawakuwa na nidhamu ya kazi na kila mmoja alijali maslahi yake binafsi, na ndo maana hata utendaji wa awamu iliyopita utendaji wake ulionekana mbovu. Hayo ni maoni tu ya watazamaji wetu ambao wanatufuatilia katika Habari Clouds. Tutarejea.
Matokeo unayefahamu, lakini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Kwa taarifa za michezo za kina zenye tija na za wakati huo huo, ungana na Viwanjani leo.